Okay, sasa leo tupo kwenye familia ya Mr. Lenzo. Leo Mr. Lenzo alikuwa anaongea na mchepuko wake. Sasa chumba alichoingia, kumbuka mke wake alikuwa kule kule kwenye kile chumba, alafu amekaa juu ya freezer. Mr. Lenzo akawa anazungumza, unajua baby, mimi nakupenda. Naomba unielewe, mimi nakupenda wewe. Unajua wewe ndo my sweet wangu, unanipaga ladha zote. Eh? Mke wangu huyu ni muha, hajui kukata viuno ninavyotaka mimi. Eh? Mimi nakupenda wewe. Lakini mke wake alipata uchungu sana baada ya kusikia hayo maneno, akatamani kumpiga na kile kirungu, lakini akawa anashindwa, anasema ngoja nisikilize yote. Unaona, mke wangu hajui chochote, lakini wewe unanipaga ladha za kila design. Eh? Mimi natamani uje hapa tuje tukae wote, na mimi nitafanya mpango nimuue kabisa huyo mwanamke, nimwekee sumu afe. Eh? Sitaki hata kumuona. Mwanamke gani huyu? Lakini kumbuka huyo mwanamke alikuwa anapata uchungu, akawa anatamani kama ampige kiatu, lakini anashindwa. Nafsi inasema sikiliza. Unaona? Anasema yani mimi mke wangu hamna kitu. Eh? Mke gani huyu? Hajui kumhendo mwanaume, hajui kunipetipeti. Eh? Yani mwanamke ukimkuta amekaakaa kama lizozo, amekaakaa kama zoba, hajui mapenzi, hayajui. Mimi nataka wewe, wewe unanipaga mambo mambo ojijo. Eh? Yani mtoto wewe ni mzuri, mimi nitahakikisha huyu namuua, namtokomeza kabisa. Unaona? Sasa wewe ungejisikiaje? Ungekuwa wewe mpenzi mtazamaji, ungejisikiaje mume wako anaongea kwa design hii? Tunaongea na watoto wa kike muda huo, ungejisikiaje? Eh? Lakini huyu mwanamke alijaribu kukaza roho, unaona, akawa anaumia, lakini anaugulia ndani ya moyo moyo, unaona? Yaani huyo mke wangu hajui chochote, mimi kuanzia sasa nakutaka wewe. Akawa amekata simu, unaona, akasema sijui salio limekata, sijui salio litakuwa limefanyaje, unaona. Akasema ngoja nipige tena mtandao tu. Baby, unasikia? Salio lilikata, nimeamua kujiunga tena salio la wiki nzima kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Eh? Wewe ndo mke wangu kuanzia sasa. Eh? Nitakupenda. Yani nitaendelea, nitahakikisha namtoa huyu kinyago humu ndani, nitabaki na wewe. Mimi nakupenda wewe mke wangu. Basi ngoja tuone episode ya pili itakuwaje. Je, huyu mwanamke atavumilia mpaka muda gani?